Chama cha Chadema leo kimeanza rasmi maandamano ya ingwe ya tatu, ambapo leo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ameongoza maandamano makubwa mjini Bukoba, mkoa wa Kagera. Huu ni mwendelezo wa yale yalisemwa na chama hicho juu ya kuendelea na maandamano hadi pale madai yao yatakapofanyiwa kazi na serikali. Maandamano ya leo yameanza maeneo ya Mafumbo Center na kupenyeza katika mitaa kadha wa kadha kupitia barabara tofauti tofauti hadi uwanja wa Mashujaa ambapo mkutano mkuu wa hadhara uliandaliwa. Chadema imedai kuwa bado serikali haijachukua hatua zozote hadi sasa licha ya kuwasilisha madai yao kupitia maandamano ya awamu ya kwanza.
Nachowaomba, kama tunaitaka kesho yenye matumaini, lazima tupambane kuijenga imani hii. Na niwakumbushe, imani hii ya Chadema inajengwa na misingi minne. Kila mmoja wetu uwanja huu atoke akikumbuka misingi minne. Nilizungumza mara ya mwisho nilikuwa uwanja huu, na kama mwenyekiti wa chama ni jukumu langu kurudia kila siku maneno hayo. Usiwe Chadema ukawa ni mtu wa dhuluma. Usiwe Chadema ukawa mla rushwa kibaka. Chadema inajengwa kwa misingi minne. Kwanza, haki. Pili, tunaamini katika uhuru wa watu. Tatu, tunaamini katika demokrasia. Na nne, tunaamini katika maendeleo ya watu wetu wote.
Itakumbukwa kuwa ajenda ya maandamano hayo ni kupinga ugumu wa maisha, kupinga sheria inayotumika sasa ya kikokotoo, madai ya katiba mpya, lakini pia matumizi ya anasa ya rasilimali za umma.
Taifa lolote linalojitambua, wajibu wake wa kwanza kabla ya kumtafuta mgeni ni kunyanyua watu wako. Ukinyanyua kampuni ya kijana wa Kihaya, fedha inakuja Bukoba, watoto wanasoma, mababu mashangazi wananeemeka. Uongo? Ukimpa Mchina, ukimpa Mturuki, ukimpa Mwarabu, anapeleka wapi? Na sio kosa lake. Ujenzi wa barabara sio ujenzi wa ndege, ni sayansi ndogo sana. Yaani kuweka hizo lami hizo lami na mitaro hizo, kwa taifa lililojitegemea lililojiendeleza kwa uhuru kwa kipindi cha miaka 60 ni aibu kumpa mgeni. Serikali ya Chadema itakapoingizwa madarakani kwa maamuzi yenu, ujinga wa kutoa kandarasi kwenye makampuni ya wageni na kuacha makampuni ya Kitanzania yakifa njaa, tutakomesha upumbavu huo, kwa sababu jambo hilo linafanya kitu ambacho kwenye Kiingereza kinaitwa capital flight, kuhamisha mitaji kwenda kwa mataifa ya watu wengi.
Maandamano yameandaliwa katika mikoa 13 ya Tanzania bara ambapo viongozi wakuu wa Chadema wataongoza maandamano. Baada ya leo, kesho Aprili 23, Mbowe ataongoza maandamano mkoa wa Shinyanga. Aprili 24 ataongoza maandamano Geita mjini. Aprili 25 Mbowe ataongoza maandamano Bariadi mjini, kisha tarehe 26 Mbowe ataongoza maandamano Musoma mjini na Aprili 27 vilevile ataongoza maandamano Mwanza katika wilaya ya Sengerema. Tarehe 29 Aprili ataongoza maandamano mkoani Tanga na tarehe 30 mwezi huu wa Aprili Mbowe atahitimisha maandamano mkoa wa Kilimanjaro. Kwa upande wa makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, Aprili tarehe 25 ataongoza maandamano mkoa wa Arusha na Aprili 26 Lissu ataongoza maandamano mkoa wa Manyara. Tarehe 27 vilevile mwezi huu ataongoza maandamano mkoa wa Singida mjini. Aprili 29 Lissu ataongoza maandamano mkoa wa Dodoma na atahitimisha maandamano hayo Aprili tarehe 30 mkoani Morogoro. Kevin Sewe, Mwanzo TV.